Just believe God. Amini kwamba yote yawezekana. Mahali Yesu alipo mambo yote yawezekana. Amini ya kwamba hali hiyo ambayo uko nayo, changamoto ambayo uko nayo, mahali Yesu alipo inawezekana. Shida ambayo unaona haiwezi kwa macho ya kawaida, haiwezekani kwa damu na nyama, haiwezekani kwako, lakini kwa Yesu inawezekana. Kile ambacho unatamani katika moyoni mwako, kile ambacho unatamani katika maisha yako, amini ya kwamba inawezekana. Kwa Bwana yote inawezekana. Magonjwa ambayo inakukula sana, shida ambayo unaona ni ngumu, tatizo ambalo unaona wewe mwenyewe hauwezi, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Just believe with me that Lord is able. Mungu anaweza kuondolea hiyo hali. Mungu anaweza kujibu haja ya moyo wako. Mungu anaweza kutendea muujiza. Just believe with me. Uko mahali hapo unataka kuomba pamoja nami, uko na hali ama uko na jambo unataka kuomba, kuja tu mbele tuombe pamoja nawe. Uko na jambo unataka kwamba useme sasa omba na mimi. Uko na jambo unataka tuombe pamoja nao, au familia ama mgonjwa, unaweza kuja mbele, unaweza kuja mbele. Yesu anaweza. Kisichowezekana kwa damu na nyama, Yesu yeye anaweza. Kama yupo basi tuinamishe kichwa chetu tushukuru Bwana. Bwana ni asante kwa neno lako. Wanawake watatu, Salome, Mary Magdalene, the Mary of, the mother of Jacob, walitoka kwenda kaburini pako ili wakaose kuona mwili wako na kuupaka mafuta. Lakini walikuwa na swali wakijiuliza kwamba nani atatuondolea jiwe. Lakini walipotazama juu Bwana, wakanyosha mikono, walipotazama juu, walipomwangalia katika kaburi lako, wakaona jiwe limeondolewa. Jiwe ndilo lilikuwa shida kwao, jiwe ndilo lilikuwa tatizo kwao. Swali lilikuwa gumu kwao kwamba nani ataondolea hilo jiwe. Lakini Yesu ukatuma msaada, ukatuma malaika wakaweza kuliondoa hilo jiwe. Baba, tunapitia mambo mengi saa lingine tunapitia changamoto na shida ambazo hatuwezi eleza, lakini wewe ni Mungu unajua. Siku ya leo Baba, ninaomba kwa jina kuu la Yesu Kristo ya kwamba tatizo ambalo tunapitia, shida ambayo tunapitia, magumu ambayo tunapitia, uliyabeba pale msalabani, uliyabeba pale msalabani, uliyatoa pale msalabani. Magumu ambayo tunapitia, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye tegemeo letu, hakuna mwingine kama wewe. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya baada ya kwanza, asante kwa sababu ya wewe ambao zimekuja mahali hapa, asante kwa wale ambao wamesikia Bwana. Gusa mioyo zao, kutana na haja ya mioyo zao Bwana, kutana na jamii zao, kutana na familia zao, badilisha hali zao Bwana. Mambo wanayopitia Mfalme amani, weza kugusa, weza kubadilisha hali. Kuna wale wanataka kazi ikaweze kubadilika, kuna wale wanataka vyeo, kuna wale wanataka kusonga viwango vingine, kuna wale wanatamani kukutumikia Bwana. Achilia neema yako Bwana, achilia ukuu wako, achilia mkono wako hodari juu yetu, kwa sababu ya wema na ukuu wako. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Na kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu apigie Bwana makofi. Amen. Pigia Bwana makofi. Tunataka kumtolea Bwana. Angalia katika mfuko wako, tukaweze kumtolea Bwana matoleo.